Hivi kati ya urafiki wa wanawake au wadada na urafiki wa wanaume au wakaka, upi unakuwaga ni urafiki wa kweli? Upi ni urafiki wa shida na raha, tabu na karaha? Mimi sijui, bado niko Ruangwa na leo nipo Ruangwa Pride Hotel. Naenda kufanya challenge ya dunia kwa mteja wetu mmojawapo ambaye yeye mwenyewe kwa moyo wake atakubali tufanye challenge. Mimi naitwa Ivan 17, the one and only. This is my new TikTok account ya zamani. Followers 370,000 iko bandi. Tuone nini kitatokea. Niko Ruangwa Pride Hotel. Twende pale eneo la baa pale, nadhani tutapata mtu. Sasa sijui atakubali, sijui atakataa, sijui. Sijui nini kitatokea, nitafute mtu hapo. Watu tukajaribu kwa jamaa yule kama atakubali, tukajaribu kwa jamaa. Oa blaza, inakuaje?
Poa poa, vipi?
Kama kawa.
Kama kawa niambie. Poa vipi? Poa, mbona kamera kamera bro?
Hamna shida bana. Niko hapa kidogo nina challenge na ni challenge ambayo imedhaminiwa na Ruangwa Pride Hotel. Sijui uko tayari?
Ah, sema sio mambo yangu, unajua.
Tufanye.
Nimekuja hapa. Si, hivi vitu ujue, ni vitu fulani ambavyo mimi sifagilii. Mnazingua, unajua.
Sikia blaza. Hii challenge lakini mshindi ana zawadi. Sasa
Zawadi gani?
Yani mshindi, mfano wewe ukikubali tufanye hii challenge na ukapata, utapata nafasi ya wewe na mpenzi wako au wewe na rafiki yako yoyote ambaye utamchagua kuja kuishi hapa Ruangwa Pride siku moja bure, maradhi, chakula na vinywaji vyote sisi juu yetu. Sijui upo tayari hapo?
Kiwana au sio?
Ndio.
Sema nitafanya kwa sababu sisi wanaume.
Au sio?
Nitafanya kwa sababu wanaume tunaheshimiana. Baridi, twende tuangalie.
Kabisa.
Nipe mtihani.
Eh bwana, jamaa amekubali. Tuone nini kitatokea. Sasa sikia bro. Kwanza nina swali. Hivi kati ya urafiki wa wanawake au wadada na urafiki wa wanaume au wakaka, upi unakuwaga ni urafiki wa kweli kwa mtazamo wako wewe?
Kwa mtazamo wangu mimi urafiki wa kiwana ndo unakuwa wenyewe.
Wa wanaume.
Ya sisi wenyewe, yani si wanaume ndo tunakuwa na urafiki wa kweli kwa sababu sisi hustling zetu zote, struggle za maisha zote tunakuwa tunajuana. Kwa hiyo kusaidiana pia inakuwa rahisi. Labda kwa wanawake, sidhani kwa wanawake, lakini kwa wanaume uhalisia ndo huo, kwa sababu wanawake si ni watu ambao wanakasirikiana mwaka miaka, lakini si wanaume ni watu ambao tukikoroshana leo ndani ya siku mbili tu tumekaa sawa. Kwa hiyo naweza nikasema sisi ni watu ambao tunasaidiana, yani uwana sisi ndo tuna urafiki wa kweli kuliko watu wote, labda wanawake.
Sawa. Hapo hapo. Je, wewe una yule rafiki? Kwanza ni mwana wangu, si ndio?
Ya, mimi ni mwana wangu.
Sawa. Una yule rafiki wa ndani kutoka moyoni, ufe akuzike, afe umzike, shida na raha.
Sasa rafiki yupo.
Rafiki kabisa, una hakika?
Ya, yupo.
Sio snitch.
Sana shida, yani siku zote mwana ujue namchagua kwamba huyu ni mwanangu, tunaishi kwenye shida na raha, tunasaidiana kwenye namna moja na mbili. Kwa hiyo naweza nikasema naye, ila ni mmoja tu. Si unajua mwingine ma snitch.
Kwa hiyo ndio umemchagua mmoja ambaye ana usnitch.
Ya, siwezi kuwa na mwana snitch bro. Sasa mimi nakwambiaje mwana afu anakuwa snitch?
Sawa. Unaamini katika tatizo lolote ambalo leo hii wewe litakupata, jamaa atakuwa tayari kupambana na hilo tatizo na wewe mpaka mnalimaliza?
Ameweza nikasema ni mtu wangu wa karibu, tunashare mambo mengi. Ni watu ambao tunajadili vitu vingi. Kwa hiyo nikipata tatizo mimi inawezekana nisimtafute mama au nisitafute wazazi wangu, yeye ndo kwa wa kwanza, kwa sababu naamini maisha yangu anayajua na mimi maisha yake nayajua. Kwa hiyo kusaidiana si kwetu na kuwa rahisi hata nikipata tatizo lolote.
Kabisa.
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 Mtazamaji, mimi navuta kiti nikae chini tuone nini kitatokea. Sasa brother, kama nilivyokuambia hapa tuna challenge ambayo ukishinda
Ndio.
utabakia hapa hapa, utaondoka nyumbani.
Ni jambo zuri. Jambo zuri.
Kwa hiyo kama huyo mwanao hatakuangusha, maana itakuwa ni kitendo cha wewe kuchukua simu yako na kumpigia aje siku moja bure, mnaishi hapa bure. Kama utamchagua mpenzi wako ni kumpigia simu aje siku moja bure. Uko tayari?
Niko tayari.
Kabisa.
Oh, yeah.
Mimi naomba tufanye challenge moja. Mimi nimpigie simu rafiki yako, anaitwa nani?
Anaitwa Espatco.
Espatco.
Yeah.
Na wewe unaitwa?
Mimi naitwa Dose Fire.
Dose Fire.
Sawa, nimpigie simu Espatico nimwambie Dozfire amekamatwa na polisi kwa kosa la mwanafunzi. Sijui umenipata?
Ah, see. Sasa mimi ni mwanangu, kwa hiyo ninapopatwa na tatizo lolote lazima yeye alibebe kiuana, lazima atalibebe.
Sawa, kwa hiyo hata kama nikimwambia umekamatwa kwa kesi ya mwanafunzi unaamini atajitoa kindaki ndaki
Anatia gia mzee, anakuja kabisa.
kabisa Sawa, naomba nimwambie umekamatwa kwa kesi ya mwanafunzi na sasa hivi upo rumande, yani umewekwa mahabusu, umekamatwa mchana huu. Na mimi ni mjomba wa yule binti mwanafunzi ambaye umempa ujauzito. Sijui umenipata? Tuone kama Espatico atalibeba tatizo lako kama lake. Upo tayari?
Niko tayari.
Mtazamaji, nimeshatoa simu, manake kivumbi kinafuata. Tuone nini kitatokea. Nikikumbusha tu niko Ruangwa Pride Hotel ambao wao wamenidhamini mimi kutoka Dar es Salaam Tanzania na kufika Ruangwa ili tuweze kufanya hizi challenge. Tuone je, Ruangwa kuna urafiki wa kweli? Je, Ruangwa kuna mapenzi ya kweli? Ngoja tuone. Anaitwa Espatico, si ndio? Sawa bana, ngoja tuone hapa nini kitatokea. Samahani, tunaweza kunitajia namba yake?
Namba yake ni 0.
Maana yake ipo kichwani.
Yeah, asante mwanangu, ushakwambia. Asante mwanangu, yani ni mtu ambaye namwamini, kwa hiyo namba zake ziko kichwani.
Sawa, naomba nitajie namba yake.
06 ndo namba yake mwanangu, hiyo ni namba ya
hadi mtandao.
Sasa si mwanangu.
Sawa, ngoja tuone nini kitatokea. Yaani mpigie hapo. Anaitwa Espatico, si ndio?
Anaitwa Espatico.
Sawa. Kwa jamaa shiki simu.
Hamna, anapokea. Anapokea.
Unamwamini?
Sasa si mwana huyo. Sema labda awe busy.
Halo? Halo?
Nafikiri
Habari?
Safi saizi.
Salama, naongea na Espatico.
Ya mwenyewe ni mimi ndio.
Sawa, unamfahamu Dozi?
Dozi mwanangu sana, mwanangu sana. Namjua vizuri sana.
Mwanao sana.
Sana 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 sana.
Mnashirikiana kwenye mambo mbalimbali.
Yani kwa shida na raha, yani hata kama jambo langu tokea saa 4 usiku.
Sasa sikia.
Tunasaidiana sana sana sana. Ndio.
Huyu Dozi tumemkamata mchana huu. Mchana huu amekamatwa na polisi.
Ndio.
Na kosa lake ni amempa ujauzito mtoto wa dada yangu ambaye ni mwanafunzi wa form 4.
Dozi.
Sasa kwani nimekwambia nani ndugu yangu?
Ndio naona. Ndio.
Sasa mimi ni mjomba wa yule mtoto ambaye amepatiwa ujauzito. Katika kuchunguza chunguza kwangu nikaambiwa wewe ni rafiki wa karibu wa yule Dozi, na kama ambavyo nimekupigia mwanzoni umesema.
Sikiliza kwanza, yaani ndio rafiki, lakini sio, yani sio kivile sana. Yani una wiki mbili tu, sio kivile sana. Yaani sio kwamba mama mmoja, yani ile yani ushikaji wa wana unajua. Ila ndo.
Yaani sasa mimi naona naongea maneno mawili, wewe unaongea maneno 20, tutaelewana kweli?
Maliza basi, maliza.
Swala ni kwamba tunahitaji tukupate wewe kwa sababu yawezekana wewe pia unahusika kwenye hili jambo.
Mimi sasa mimi nahusikaje? Mimi nahusikaje sasa?
Wewe si rafiki yako na umesema unashirikiana naye kwenye mambo mbalimbali.
Yaani urafiki ndio si kwa vitoka kwenye vitu kama hivyo, sababu huyu si uzembe wake. Sasa mimi nini?
Sawa. Je, hizi tabia ni tabia zake au?
Ya, hiyo ni tabia zake huyo. Vitu kama hivyo huyo ndio vitu vyake sana. Sababu hata ndio vitu vyake. Hapa nankataa, yani ndio ni mwanangu kipo kivile. Yaani mwanangu wangu labda kama akitokea kata amekufa tanzika. Ndio.
Kwa hiyo unasema kabisa kwenye hayo mambo ushirikiani naye.
Ya, vitu kama hivyo sipati, yani sishirikiani naye kabisa.
Una uhakika?
Kabisa.
Sawa.
Familia ya binti itakaa kikao jioni hii kikiongozwa na mimi mwenyewe ambaye mimi ndo mkubwa wa familia ya mama yake.
Saa ngapi?
Tutakifanya saa 11 na tumepanga tukifanyie sehemu fulani inaitwa Ruangwa Pride, unapafahamu?
Mimi sipo huko, mimi huko hapa kwa mimi sipo huko, mimi sasa hivi hapa nipo
Sasa tunahitaji wewe ufike hapa ili uweze kutolea ushahidi wa hili jambo, uwe shahidi. Kwa sababu si umesema hizo tabia nazo, tunataka wewe utusaidie. Je, upo tayari au haupo tayari?
Yaani kwa vitu kwa hapo, yani nitajitahidi, nitakuja, hakuna namna, sababu mimi si shahidi tu, sababu mimi sasa hivi hapa nipo Nanjilini na tafuta hela sasa hivi.
Basi
Ila muda si mrefu hapo nitaingia.
Sawa, basi Rudi, rudi, rudi. Alafu tukutane hapo Ruangwa Pride. Nisikilize kijana, kijana.
Ndio.
Unaongea sana, unasikia? Wewe toka huko uliko, tukutane hapo Ruangwa Pride. Sijui umenielewa?
Ila naomba tu shahidi asifungwe.
Ndugu yangu. Tukutane hapo Ruangwa Pride. Tunafanyia kikao hapa jioni hii. Maana yule binti sisi tumedhamiria asome, aje kuna nini mtu anakuja sasa. Kwa hiyo sisi tumepanga huyo dozi lazima afungwe. Sijui umeelewa? Na si unajua kesi ya mwanafunzi, si unajua kesi ya mwanafunzi?
Nimeshakuelewa, mimi nitakuja.
Ah, sawa basi saa 11 tukutane, saa 11 sisi tutakuwepo pale Ruangwa Pride. Nataka ufike pale.
Basi haina shida, nitakuja.
Ah, sawa.
Nitakuja. Basi sawa sawa.
Vipi kaka?
Unajua kuna vitu vingine bwana vinatokea, kuna baadhi ya vitu na kwa snitch. Sijui umeelewa? Kwa sababu sijategemea kama mwanangu ambaye namtegemea kwa namna moja au nyingine akanikataa kwenye vitu vidogo vidogo kama hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa inakuwa mwana ni snitch kwa sababu
Kwa hiyo lakini ndio ulisema huyu mwanao kabisa, hata upate tatizo lolote wazazi watakaa kwa pembeni, atakuja kulimaliza.
Unajua tunasaidiana vitu vingi sana.
Kwa hiyo sasa tatizo nini?
Nilitegemea atanisaidia kwa sababu mimi naweza nikasema hiyo issue uliyomwambia kwamba sijui nimekamatwa na mwanafunzi ni kitu ambacho hakijai kunitokea. Kwa hiyo inawezekana kwake yeye vinamtokea tu, yani vitu vinavyonitokea mimi ni tofauti na kukamatwa na mwanafunzi. Kwa hiyo inawezekana vitu vinavyonisaidia ni vyepesi kuliko ili swala. Inawezekana ili swala kwake ni zito sana, ndio maana akaamua bora azunguke.
Basi sawa. Jamaa si nimempigia simu na nimemwambia fika Ruangwa Pride.
Anaweza akafika.
Unaamini? Kwa hiyo sasa basi mimi naomba tufanye kitu kimoja. Nipe content au sio? Si ulikuwa unaondoka saa ngapi?
Hapa mimi nimekuja tu kama hivi, nimefika toka saa 8. Natarajia inapofika saa 11 niwe nimetoka, kwa sababu nimekuja tu kama hivi unavyoona, mtu tu ambaye anapenda kuchill hapa muda fulani naondoka kwa free.
Basi mimi naona tumpigie tu mwana, tumwambie kama tulikuwa tunafanya challenge. Yesterday akawa mambo mengi akafika hapa ikawa sio kweli.
Kama unamwambia mwambie, kwa sababu utamsumbua, kwa sababu amesema yuko mbali. Anaweza
Mbona sasa umekosa amani ghafla?
Unajua tumempa challenge.
Mtazamaji, nipo Ruangwa. Hivi kati ya urafiki wa wanawake na urafiki wa wanaume upi ni urafiki wa kweli? Ngoja tu tumwambie jamaa tulikuwa kwenye challenge. Mwisho akatoka huko akaja hapa, mambo yakawa mengi hapa. Namba yake hii hapa, ngoja tumwambie. Naona unashushia na maji. Halo? Ah, bwana samahani bwana Patiko. Mimi naitwa Ivani.
Ndio.
Ni mtengeneza maudhui wa mtandaoni.
Ndio.
Sio kweli kwamba bwana Dozi amekamatwa na mwanafunzi sijui amewekwa nini, hapana. Tulikuwa tu kwenye challenge hapa.
Nilijua.
Ah, ulijua wapi?
Unajua kuamini. Sababu huyo bwana ni mcha Mungu sana. Kama hivyo.
Oya, huyo hapa ongea naye mwanangu, ongea naye.
Mwanangu Patco, sijategemea kama utanikataa kwenye issue ngumu kama hizi. Kwa hiyo inawezekana mwanangu tunajuana kwenye bata tu, mimi nakuchukulia ile best friend, lakini mwisho wa siku unanikataa. Kwa hiyo mwanangu, nikipata majanga makubwa unijui, au sio? Unaniambia kwamba tumejuana juzi, tuna wiki kweli rafiki yangu.
Shida miaka 30.
Umezingua hapo, umezingua mwanangu.
Sema jamaa
umezingua mwanangu, kwa sababu uhalisia hapo unakuwa mdogo. Ungejisikiaje mwanangu? Ungejisikiaje mwanangu? Mimi ndo nakwambia hivyo. Yaani wewe una shida afu ile nini watu wana connect. Kwa mwisho wa siku mwanangu umezingua. Tunasaidia vitu vingi sana lakini mwisho wa siku unazingua.
Ah, sasa msema challenge hii.
Sio challenge kwa sababu si hii ni challenge sawa, lakini wamekuchallenge wewe na mimi. Hii ni challenge lakini wametuchallenge. Wameangalia, wametupima mioyo. Mwisho wa siku mwanangu unakuja kunikataa kwenye kesi baridi.
Sema jamaa yuko vizuri. Sema somo hiyo.
Sema baridi mwanetu. Ndio maana.
Ah, sema basi tuendelee vizuri mshikaji. Kwa miaka nitarudi.
Mbona kama mwanao muongeaji sana.
Ah, mwana anazingua kwa sababu mimi nimemtegemea yeye nikamchukulia mwana, lakini mwisho wa siku tunakuwa mwana Hamisi.
Eh bwana, ilikuwa jamaa akishinda challenge yetu hapa anapata nafasi ya kuishi siku moja bure hapa Ruangwa Pride, lakini sasa ndo ameshindwa hivyo, lakini mimi naendelea kutafuta mtu ambaye atapata hii challenge yetu kwa uzuri kabisa.